Bahati mbaya au bahati nzuri, wasikilizaji wa East Africa na Kipenga Xtra, mimi nakutemu wewe sio kama mwandishi, nakutemu kama mtumishi wa watu wote.
Yeah. Ni kweli, upo sahihi.
Kabisa.
Upo sahihi.
Shukran sana.
Kwa sababu kazi ambayo unayofanya inawezekana binadamu wa kawaida asione, lakini Mungu na watu wako mbali wanaona kazi yako.
Yeah. Upo sahihi.
Nimekuja kwa jambo moja tu. Juzi tulipiga simu kuhusiana na
Ishu ya tuzo.
ya tuzo ya Yes, utata wa tuzo ya Khalid Aucho.
Utata wa tuzo.
Yeah.
Na sisi kama mashabiki au wanachama na wapenzi tulikubaliana kuwa na watu wa mpira ambao katika mpira kuna vitu viwili ambao Mjata anaweza kaamini.
Ni kweli.
Kuna facts afu kuna opinion.
Yeah.
Yeah.
Lakini mara nyingi sisi tunaegemea katika facts na sio opinion, kwa sababu opinion anaweza akatoa hata chizi au mwenda azimu,
Kwa ni maoni yake tu,
Mtazamo wa mtu.
mtazamo wa mtu, lakini facts zinabaki kwa watu ambao uhalisia ambao wanauona.
mtazamo wa mtu. No, uhalisia, kwenye uhalisia
Baada ya kuchakata kwa siku nyingi, miaka misimu mitatu miwili iliyopita, msimu huu wa tatu, tukajiuliza kwa nini dokta wa mpira Khalid Aucho kwa mujibu wa CAF, kwa takwimu za CAF, yeye ndio kiungo ambaye alipiga pasi nyingi jiko la chini kuliko kiungo yote katika msimu huu klabu bingwa barani Afrika. Ligi kuu Tanzania bara namba 6 katika msimu huu. Hakuna, so msimu huu, msimu mitatu. Hakuna kiungo bora kama Khalid Aucho. Kwa mfano msimu huu nilizungumza hapa juzi, alicheza mechi 21, amecheza dakika 1944. Kaasisti mchango wa magoli 3, kapata kadi za njano 3 msimu huu. Utafute kiungo gani ambaye jiko la chini mwenye namba za Khalid Aucho.
Aucho.
Mwaka jana likopo ni hivyo, mwaka huu kopo hivyo. Sasa tukasema kuna shida gani ambayo inamkumba huyu kijana? Sisi kama wanayanga na wananchi tukasema ni lazima tuandae tuzo ya mashabiki kwa kwenda kwa Khalid Aucho kupitia redio yako.
Aucho.
Tukahitaji hapa namba 0656 22 13 17. Tukasema tuchangie, tukapeleke tuzo. Aidha tutapeleka tuzo pamoja na hela au tutapeleka tuzo. Tulisema target yetu ni milioni 2. Nazungumza mpaka hapa kupitia Kipenga Xtra. Wananchi na wadau sehemu mbalimbali tumechanga milioni 1,800,000.
Milioni 1.
Nimekuja hapa kuwashukuru kwa kile ambacho walichotoa. Inawezekana mtu ametoa dawa ya mama yake nyumbani au mtu ametoa hada ya mwanake, lakini kachangia katika hiyo tuzo. Mimi nitakuwa ni binadamu wa hovyo nisipokuja kwenye kipindi hiki kuja kushukuru. Tumeshukuru tumepata milioni 1,800,000, lakini target 200,000, na tulisema deadline nini?
Kwa hiyo bado 200,000.
Ni leo tarehe 30.
Leo ndo mwisho.
Na leo ndo tarehe 30, ndio maana nimekuja mazima mazima.
Bwana, huyu ni Mwalimu Yanga ambaye yeye ni mwanachama wa Young Africans, na kama ambavyo umemsikia juzi hapa wakati tunazungumza kuhusiana na tuzo, namna ambavyo zimetoka, issue ya Khalid Aucho ilizua gumzo, lakini wao wakawa wamejikusanya kwamba bwana, kwa sababu Aucho hajawa nominated, ngoja sisi tukampe tuzo yetu, na wakasema wanachangishana. Kwa hiyo kama ambavyo umemsikia Mwalimu Yanga hapa, yeye anasema ya kwamba wameamua kwenda kumpa zawadi tuzo. Kwa hiyo kuna kiwango cha pesa ambacho walikuwa wamekadiria shilingi milioni 2, sasa hizi tayari mna milioni 1,800,000.
Nani?
Haya basi, kabla tujaanza kuchambua, nakupa fursa utaje namba ili watu waweze kukamilisha hilo jambo na tuone nguvu ya mashabiki pia.
Kwanza namba ni Tigo Pesa 0656 22 13 17. Jina itatokea Fredrick Linus Kweka.
Kweka.
Baada ya hapa kumaliza hili jambo, tuna jambo letu Kipenga Xtra.
Ongeza kuirudia namba, ongeza kuirudia.
Unasahau? Unasahau? Tunarudia tena namba yangu ambayo ya kutumia, sasa mimi ndo mratibu wa hili jambo, ni 0656 22 13 17.
Sawa.
Jina atatoka Fredrick Linus Kweka.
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 Baada ya kumaliza hii ibla.
Na hiyo siku ya Aucho Kipenga Xtra ikiwezekana mwenyewe nitakuwepo.
Sasa mzee, mimi niko jikoni, tuzo tunaenda kugawa, lazima uwepo, yani anapokabidhiwa bwana na kipendeza kwa sababu tuna
Tena.